Haya ndiyo mambo ambaye Bwana alininenea nikiwa hapa madhabahuni leo, na Bwana akaninenea akaniambia kwamba mwaka huu ambaye ni 2025 ni mwaka wa neema. Mbili inaongea kuhusu kurudia. Mbili. Tano kwa Bwana inaongea kwa namba ya neema, grace. Na neema maana yake ni kusema namba 5 ni baraka. Ukishikanisha zikiwa mbili zinakuja 7. Lakini ninaongea upande wa namba ya Mungu. Ukienda katika Luka 1:26 inasema ya kwamba akapata kijana aliyekuwa na samaki wawili na mikate mitano, akaziombea zikamultiply kwa watu 5,000. So 5 ni watu wa Mungu, lakini walibarikiwa na mikate mitano, ikawa baraka na miujiza ikatendeka sababu ya kula na kunywa. So wakati unasikia ya kwamba namba ya Bwana, ni kusema ya kwamba tunafaa kuomba sana, ni sababu shetani huwa anakuja anaondoa, na huwa anapigana na mambo ya Mungu yasifikanie. Ukisikia kwamba Bwana ameongea katika maisha yako, na pengine kuna wengine ambaye Bwana amenituma mpaka kwao, nikakupata mahali ulipo na Bwana akakuongea, sauti ya Bwana ikatoka. Hiyo ni kusema ya kwamba unafaa wewe mwenyewe uombe ndiposa hilo jambo, sababu limesikiwa na shetani, isije likawa vita. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana inaleta miujiza kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana inashuka kwa wale ambaye watakuwa wakiamini na wakikaa katika njia za Bwana. Neema ya Bwana. Huo ndio mwaka ambayo tumeingia. Vile kunavyo neema kubwa ya Bwana, ndivyo kutakuwa na maovu makubwa upande mwingine. Mahali unapata kanisa nyingi, hapo ndipo shetani anakuaga kwa wingi. Mahali unapata waombaji wengi, hapo ndipo shetani naye anafuga mambo mengi. Kwa hivyo tunahitaji kuongeza gia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu utakuwa ni mwaka ambaye tutawaona wanasiasa kwa njia ingine, in true colors. Mwaka huu ndio wataanza kumea, kuchipuka vizuri, ndio tutaanza kuwajua. Kile ambacho kitafanyika katika mwaka huu, kutatokea mambo ya siasa ambaye itakuwa ikisema kabila yetu, kabila hii, kabila yetu. Sio siasa nzuri. Kutakuwa na kugawanyika, watu wataanza kugawanyika. Hapo ndipo mtu ataanza kujua yeye ni kabila gani. Tuombe sana, ni sababu sio siasa nzuri, inaweza leta magawanyiko mabaya na ikaleta mambo yasiyofaa. Utakuta ya kwamba watainukania, wataanza kujikusana kusanya vikundi wanasiasa, Na wataanza kutangaza vyama na vingine vyama vitaanza ambavyo hazikuwa, na vyama vingi vitakuwa na ukabila, vimeandaliwa. Na sababu nikuambie hivyo, wakati unaona ukabila unaanza, inamaanisha shetani anataka watu waanze vita, umwagikaji wa damu. Kwa hivyo sisi wa Kristo ni sababu sisi mbinguni hakuna ukabila. Sisi tunakaa katika maisha mazuri ya kupendana, tuzidi kuombeana. Namba 2, tutaona maandamano mengi katika mwaka huu. Namba 3, kuna roho ambaye itatumika mbaya sana kupiga makanisa. Na pia hata wahubiri. Wahubiri wengine watawacha mambo ya kuhubiri, wataingia katika hali ya siasa, watawacha. Na ufalme ulio mkuu ni wa Mungu, sio wa siasa. Tutaona siasa nyingi. Tutaanza kuona wengine wakijitokeza. Kuna wahubiri watajitokeza kusimama strongly na mambo ya Mungu, lakini kuna wale ambaye watakubalisha mambo ya kisiasa hata katika makanisa yao na mambo isiyofaa. Hayo ni baadhi tu ya wale ambaye Mungu alikuwa ananinenea nikiwa hapa kwa madhabahu, na ninayatangazia kwenyu ndio tuombe na ujue tunafaa tuombe. Kwa hivyo wakati ambapo utayaona mwaka huu useme ya kwamba Bwana alinena usiku wa tarehe 1 na Bwana akatuambia tuombe. Kutakuwa na mvua ambayo itanyesha, itaonekana ni kama mafuriko kidogo, alafu baadaye kunaweza kuja kuwa na ukame katika nchi yetu. Tunaitisha neema kwa Mungu kwa wale ambaye waaminio, ni sababu tumesema neema itakuwa nyingi, Bwana atawaongoza. Tukiingia katika hali ya kanisa ambao ni COK, kanisa ya COK itaongezeka, zitaongezeka zenyewe na pia watu katika makanisa hayo ya COK. Tutakuwa na wageni wengi na pia hata wazee pia kuongezeka. Tuombe hili jambo sana kuhusu shule. Tutaona shule zingine zikiwa zinachomeka kwa mioto. Kwa sababu ya tuseme hivyo, tuko na watoto, kuna watoto wa kazini yako, kuna watoto wa jamii yenu, wa rafiki yako. Hili ni jambo ambalo Mungu huonyeshana mbele, sababu ni jambo ambalo shetani nalipanga mapema. Kutakuwa na maafa ya viongozi wengine wako bungeni wakubwa, ambaye wengine hamungejua. Wanaweza kuondoka mapema hivyo. Kwa hivyo tutaona hilo jambo, ni kuliombea tu, sababu pia hao wanatuongoza ni viongozi wamechaguliwa na Mungu. Tungependa mtu yeyote aende, lakini kutakuwa na jambo kama hilo. Kwa hivyo tuombee nchi yetu. Sijui kama wewe unaandika.
Hii ni gani sijaisoma? Nilikuwa nimepewa. Wacha tufike hapo kwanza.